Kundi la wanamgambo wa HEZBOLLAH la Lebanon wamedai kuhusika na shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kambi ya jeshi la Israeli huko Galilaya ya Juu mnamo Septemba 6, 2024, wakisema kuwa shambulio hilo limesababisha vifo na majeruhi kati ya vikosi vya Israeli. Kundi hilo la Kishia limesema katika taarifa yake kwenye kituo chake rasmi cha Telegram kwamba vitengo vyake vimetumia ndege zisizo na rubani za kamikaze kulenga kambi ya adui karibu na Kibbutz Maayan Baruch. Katika taarifa hiyo, HEZBOLLAH imesema kuwa mlio sahihi umesababisha vifo na majeruhi katika safu ya maadui. HEZBOLLAH imeeleza operesheni hiyo kama kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya hivi karibuni ya anga ya Israel kusini mwa Lebanon. Hivi karibuni jeshi la anga la Israel lilipiga kituo cha kuhifadhi silaha cha HEZBOLLAH katika eneo la Blida kusini mwa Lebanon. Televisheni ya Al Jadid ya Lebanon imeripoti kwamba ndege za kivita za Israel zilifanya mashambulizi ya anga kwenye kituo cha HEZBOLLAH katika mji wa mpakani wa Maroun al-Ras mapema siku hiyo, ingawa haikuweka wazi madhara na uharibifu uliotokana na shambulizi hilo. Hata hivyo, jeshi la Israel bado halijatoa taarifa rasmi kuhusu shambulio hilo la HEZBOLLAH kwenye kambi yake, ikisema kuwa bado linafanya uchunguzi kuhusu hilo. Mbali na shambulio hilo la ndege zisizo na rubani, kundi hilo la wanamgambo limeripoti kurusha makombora ya kukinga vifaru katika maeneo ya jeshi la ulinzi la Israel karibu na Kiryat Shmona, mji ulio umbali wa kilomita 2.5 kutoka mpaka wa Lebanon. Kundi hilo pia limedai kuwa limerusha makombora ya Avivim huko magharibi mwa Galilaya, ikidaiwa kushambulia kambi ya kijeshi. Mashambulizi haya yanaashiria ongezeko kubwa la ghasia za kuvuka mpaka kati ya HEZBOLLAH na Israel ambazo zimekuwa zikiendelea tangu kuzuka kwa vita vya Israel na Hamas huko Gaza Oktoba iliyopita. Kundi la HEZBOLLAH la Lebanon mara kwa mara limekuwa likirushiana mashambulizi na Israel, likisema kuwa mashambulizi hayo ni kuonyesha kuunga mkono watu wa Palestina na harakati za kundi la Hamas huko Gaza. Kuongezeka kwa mapigano ya hivi majuzi kunazua wasiwasi kuhusu uwezekano wa mzozo mkubwa wa kikanda, huku wapatanishi wa kimataifa wakiendelea na juhudi za kusuluhisha usitishaji wa mapigano huko Gaza. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.